Kuanzia tarehe 28 ya leo niwaambie kwamba mpaka ifikapo tarehe 10 mwezi wa Januari kila kijiji kiwe kimesoma mapato na matumizi kwa wananchi wake.
Ujanja ni kuchanja, tusifike huko. Afya ni kila kitu. DJ.
Lakini na wewe mheshimiwa diwani, tarehe hiyo hiyo unatakiwa usome mapato na matumizi kwenye halmashauri kuu ya kata. Kwa nini tunafanya hivyo? Wananchi hawa wanasikia miradi mingi inayoletwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuletea fedha nyingi sana kwenye wilaya yetu ya Ikungi. Kuna ujenzi wa madarasa, kuna ujenzi wa shule shikizi, fedha imekuja. Wananchi wanaisikia tu, tunatakiwa tuwaite na tuwahabarishe uhabarisho huu na wao waweze kushiriki kazi za maendeleo, hususan nguvu kazi. Tusipowaambia wananchi hawa wanaweza kafikiri ni hadithi, lakini Mama Samia amemwaga fedha nyingi sana ndani ya wilaya ya Ikungi, hususan ndani ya mkoa wa Singida. Kupitia wilaya yetu ya Ikungi ndio wilaya inaongozwa kwa fedha nyingi. Kwa hiyo na sisi tumuunge mkono kwa kufanya kazi, kutoa taarifa ya mapato na matumizi kwa muda unaotakiwa kama maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kinavyoelekeza.